Wizara ya Fedha imetangaza kuwa hazina ya fedha za kimataifa IMF iliidhinisha mkopo wa mpango wa miezi 38 kwa Kenya wa shilingi bilioni 255.9, pesa ambazo waziri wa fedha Ukur Yatani anasema zinalenga kufufua uchumi nchini. Mkopo huu umetolewa na IMF kufuatia athari za janga la korona ambalo limeathiri biashara nyingi nchini. Wakati huo huo, mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA imeripoti kiwango cha ukusanyaji mapato cha juu tangu mwanzo wa mwaka wa kifedha wa 2020-2021 kwa kukusanya shilingi bilioni 144.6.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani amethibitisha Kenya kupokea mkopo wa shilingi bilioni 255.8 kutoka kwa hazina ya fedha za kimataifa IMF, pesa ambazo serikali inasema itazitumia katika mpango wa serikali wa miezi 38, mpango unaolenga kufufua uchumi na kusaidia katika vita dhidi ya virusi vya korona. Sasa serikali kupitia mpango huo imebuni vitengo vinne ambavyo vitapigwa jeki na fedha kutoka kwa IMF. Vitengo hivyo ni kupambana na janga la korona ambalo linaendelea kuathiri maisha ya Wakenya na kulemaza uchumi wa taifa. Uchumi wa taifa ukiathirika nchini, mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA imeripoti mapato bora katika mwaka wa fedha wa 2020 na 2021 baada ya kukusanya shilingi bilioni 144.6 katika mwezi wa Machi, ikilinganishwa na shilingi bilioni 127.7 zilizokusanywa mnamo Februari, ikiwa ni ongezeko la asilimia 105.1. Ruth Mulandi, TV47.